E bwana, Zoa TV tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Cha msingi kabisa kabisa ambacho naweza kukuambia, hebu sabu hapo chini alafu tujenge familia yenye nguvu sana. Siku ya leo tumeamka bana tukifuatilia mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini clip ya ndugu yetu Zuchu, dada yetu kabisa huyu ambaye kwa siku ya leo alikuwa na clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kuwa alipiga verse nzuri sana kuwa anajisumbua na huyo bibi Kidodi, anazodoa zodoa sijui nini, akaambia kwani unanitukana mimi ndio niliyekunyima kodi na vitu kama hivyo. Sasa watu wakaunganisha kuwa Rita naye pia yumo katikati hapa. Rita ni nani? Ni yule dada ambaye alitokea mbele ya vyombo vya habari na kusema kuwa Diamond Platnumz amekataa kumlipia kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wakanukuu hiyo na akaishi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye tukaona Diamond Platnumz pia anaachia statement kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story na kusema kuwa huyo ni mtu ambaye anamchafua na sasa hivi mwanasheria wake analifuatilia hilo swala. Kwa hiyo unaweza kuona mambo kama haya. Hujaona mwanasheria yote ambaye amefuatilia hilo swala na tukapata taarifa kuwa Diamond Platnumz alikuwa anachafuliwa, maana kwamba huyu dada Diamond anamfahamu. Ungekuta ni mtu ambaye hamjui, ungekuta kesi ishamalizika mahakamani na vitu kama hivyo. Lakini unakuja kuangalia ndugu yetu Rita hii kwa siku ya leo, baada ya kuona ile clip imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii, jioni ya leo akaamua kumjibu Zuchu na kumwambia kuwa bwana, aache hizo pigo na anahitaji mwanasaikolojia kwa sababu ya namna ambavyo anazidi kututiwa. Yaani maana kwamba kwenye statement ambazo amezungumza kama unavyoziona kwenye screen yako hapo, unaweza kuona vizuri sana ameanza vizuri na kumwambia bwana anaye. Lakini kitu cha msingi sana kwenye maneno yote haya ambayo mimi nimeweza kuchukua nikaishi nacho hapa ndani ya Zoa TV ni kwamba amemuonyesha kuwa kuna wakati Zuchu anapiga simu sana mpaka anawaboa wakati mwingine wakiwa pamoja, lakini Diamond Platnumz alikuwa anamwambia Rita zikate hizo simu, anazikata. Lakini sio hivyo, wakati mwingine Diamond Platnumz pia alikuwa anazifukia simu za Zuchu ili Rita asizione, ili waendelee kula bata na vitu kama hivyo. Lakini akamwambia kuwa yeye na ndugu zake, kwa sababu ameenda kujumuika. Na ukiangalia ile clip pia unaweza kumuona Zuchu akiwa na mama yake baada ya kupiga ile vesi akampiga mama yake mkono. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ametupa kijembe. Sasa kile kijembe pia kimerudi na kimerudi na maandishi wengi sana, na watu kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja amezungumza la kwake, lakini mimi nazidi kukuambia kuwa hii ni vita ya wanawake wanamgombania Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye pekee ametulia kimya, ana papara na mtu, lakini hawa wawili wanagombana. Mmoja anampenda kweli, lakini huyu mwingine ni mchepuko. Sasa unaweza kujiuliza inakuwaje? Lakini sisi wanaume huwa hatuna baya, tukiona tunapiganiwa sisi tunanyamaza kimya, alafu tunamuita mmoja tunamwambia achana na ule mjinga kwa sababu hajui chochote anachokiongea. Baada ya kuongea na huyu mmoja, unamfuata ule mwingine na unamwambia achana na ule mjinga kwa sababu hajui chochote anachokiongea, achana naye kabisa. Mimi na wewe bumper to bumper, na maisha mengine yanazidi kuendelea. Unaweza kuona kama mwenzako ni mjinga, kumbe wote nyinyi ni wajinga kwa sababu namna ambavyo mnachezewa. Kwa hiyo kwenye statement ambayo umeiona hapo, ukiangalia vizuri huku mwisho kabisa, Rita anamwambia Zuchu kuwa anahitaji mwanasaikolojia ili aweze kumsaidia tatizo ambalo yuko nalo. Tatizo gani? Ni kwamba Zuchu ana tatizo dogo sana, na hapo chini ameandika mambo mengine ambayo siwezi kuyasema au kuyazungumza, lakini unaweza kuona kabisa kuwa yeye bana amemaanisha kuwa Zuchu yuko chini under control na Diamond Platnumz, maana kwamba Diamond anakosea, anakuja anamuomba mtoto wa watu analoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Rita ameripoti, lakini mimi nazidi kukwambia ndani ya Zoa TV tutazidi kukusogezea sakata zima litakavyokuwa na mambo yalivyo. Sosi ya ugomvi ndio hiyo, lakini mimi hapa najua kabisa kuwa Rita amemjibu. Lakini Rita pia tunamshangaa kwa sababu wanawake wengi ambao waliwahi kutoka na Diamond Platnumz na baadaye kusikika au kujulikana kuwa wametoka naye, walitumia platform hiyo kutangaza biashara zao, kuwa mabalozi wa taasisi mbalimbali, lakini Rita yeye amenyamaza kimya, ni clip zake anakula bata na vitu vingine vingi sana, huku akionyesha kuwa yeye ana focus na biashara zake. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunadili nacho. Rita yeye hajaonekana akienda na upepo ule ambao watu wengi walitegemea kuwa baada ya kusambaza kuwa anatoka na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo atakuwa ambassador wa makampuni mbalimbali na mambo mengine, lakini yeye amebadilisha akawa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kwenye mtandao wake wa Instagram kwa sababu ya posti ambazo anaposti vyakula vya gharama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanajiuliza bado Diamond Platnumz mkono wake Upo au la? Hayo maswala yanakuwa ni mengi sana, lakini mimi nazidi kuhakikisha kuwa Zoa TV tutakusogezea hapa na utajua kipi ambacho kinaendelea. Tulia hapo ulipo, usitoke pembeni na Zoa TV. E bwana.